Lishe na homoni. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Kupitia jukwaa hili utajifunza elimu ya magonjwa ya homoni pamoja na lishe. Jukwaa hili litakupa mwanga namna gani ambavyo unaweza ukadhibiti magonjwa ya lishe kwa kutumia mbinu mbalimbali za kitabibu. Mtumie ndugu yako aweze kunufaika na elimu hii. Tutashukuru sana na Mungu akubariki sana. Karibu sana tujifunze pamoja.
Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, tumekuwa tukitoa masomo mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya afya, hasa magonjwa mbalimbali ya lishe. Siku ya leo tutakuwa tunazungumzia ugonjwa wa kisukari kwa mama mjamzito. Studio niko na Swaumu Abu. Swaumu, karibu sana.
Asante sana Kadaga.
Lakini pia niko na Dr. Boaz Mkumbo, yeye ni daktari wa magonjwa ya binadamu. Dokta, karibu sana.
Nashukuru sana Bwana Kadaga.
Kama nilivyosema kwamba leo tunaenda kuzungumzia mada ya ugonjwa wa kisukari kwa mama mjamzito. Dokta atasaidia kujibu maswali mbalimbali ambayo yameandaliwa hapa kuhusiana na ugonjwa wa kisukari kwa mama mjamzito. Nini kinatokea mpaka mama mjamzito anapata ugonjwa wa kisukari akiwa mjamzito? Swali la kwanza ambalo dokta napenda tuanze nalo litakuwa ugonjwa wa kisukari ni nini? Swali la pili, dokta atatuambia kwamba kuna aina ngapi za ugonjwa wa kisukari. Swali la tatu atatueleza kwamba ni nini kinatokea wakati wa mimba na kisukari cha aina gani kinaweza kumpata mama mjamzito. Lakini pia swali lingine litakuwa tunafahamu kwamba kisukari ni ugonjwa wa lishe, na kwa nini sasa mimba isababishe mama mjamzito apate ugonjwa wa kisukari. Swali la tano ni mabadiliko gani wakati wa mimba ambayo yanaweza kusababisha mama apate ugonjwa wa kisukari. Swali la sita, kuna mama ana mimba kwamba ana mimba halafu pia ana ugonjwa wa kisukari. Je, kama daktari utamshauri nini ili aweze kudhibiti hiyo hali aliyokuwa nayo? Swali la saba ni kwamba daktari, kinga ni bora kuliko tiba. Sasa nini kifanyike ili tuweze kumkinga mwanamke asipate kisukari wakati wa mimba? Tunawakaribisha wadhamini wetu, kisha tutarejea na kuendelea na kipindi chetu.
Yafahamu magonjwa ya lishe na homoni. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Kupitia jukwaa hili utajifunza elimu ya magonjwa ya homoni pamoja na lishe. Jukwaa hili litakupa mwanga namna gani ambavyo unaweza ukadhibiti magonjwa ya lishe kwa kutumia mbinu mbalimbali za kitabibu. Mtumie ndugu yako aweze kunufaika na elimu hii. Tutashukuru sana na Mungu akubariki sana. Karibu sana tujifunze pamoja.
Shukrani wadhamini wetu. Dr. Boaz, karibu sana katika kipindi chetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nafurahi sana kuwa katika studio hizi siku ya leo.
Kama nilivyoeleza kwamba tunaenda kuzungumzia kisukari wakati wa mimba. Mimi binafsi sitamani kabisa kuona mke wangu anapitia hili janga la kupata ugonjwa wa kisukari. Sijui kwako wewe Swaumu, unalizungumziaje?
Kwangu mimi yani ni changamoto kubwa sana. Najisikia vibaya na napata masononeko nikifikiria mtu ambaye mjamzito afu tena anapata shinikizo la damu au kisukari. Huwa nakaa na mawazo mimi itakuwaje?
Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo naamini hata wewe msikilizaji pia hutamani iweze kukukuta au iweze kumkuta ndugu yako.
Labda nimuulize Swaumu, ashawahi kusikia au kumuona live ndugu yake wa karibu akiwa ana kisukari wakati wa ujauzito?
Kwa kweli sijawahi kuona wala sijawahi kusikia.
Ni changamoto kubwa kimsingi, hata kama hujawahi kusikia, lakini mimi binafsi nilishawahi kusikia au kuona mtu ambaye amekutana na tatizo hilo. Kwa kweli ni tatizo kubwa na ambalo linaleta changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tutamsikiliza dokta hapa, yeye atatuambia ili tatizo linatokeaje na tutawezaje kujikinga. Kwa hiyo tutaanza kipindi chetu moja kwa moja kwamba dokta, sasa ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa aina gani kwanza, kabla ya kwenda kuzungumzia hicho kisukari kinachompata mama mjamzito. Dokta, hebu tuambie.
Kwa tafsiri nyepesi tu ili kila mwanamke aweze kunielewa ni kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa sukari nyingi katika damu. Kwa hiyo huwa kuna kiwango maalum cha sukari katika damu ambapo kwa wastani mtu mzima tunakadiria ya kwamba kama ana uzito sawa na urefu wake, ana normal body mass index, kiafya sukari yake inatakiwa isome gramu 5 mpaka 10. Kiwango hicho kwa tafsiri nyingine, kiwango cha sukari ambacho kinatakiwa kitembee katika damu ya mwili wako wote ni kijiko kimoja kidogo mpaka vijiko viwili. Kwa hiyo mwili wa binadamu huwa unajiendesha kwa kutumia sukari kidogo sana. Kwa mfano, endapo ukienda katika chumba cha daktari ukapima sukari yako ikasoma 5.6 milimol per liter, tafsiri yake 5.6 milimol per liter. Kwa tafsiri nyingine katika unit nyingine ni 100 mg per deciliter, au kwa tafsiri nyingine ni gram 5, ambapo hiyo tafsiri ni sawa na kijiko kimoja. Kwa hiyo kiwango cha sukari ambacho kinaendesha mwili wa binadamu ambaye ana uzito sawa na urefu wake ni kijiko kimoja. Sasa endapo sukari ikianza kusoma zaidi ya kiwango ambacho unashauriwa kiafya, tunaanza kukuita wewe mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri nyepesi katika lugha nyepesi. Sasa tunakuja kwenye tafsiri ya kitaalamu. Mtu anatafsiriwa kuwa mgonjwa wa kisukari endapo sukari katika damu ikisoma kuanzia 7 milimol per liter akiwa hajala chochote,
Mm-hmm. Kwa hiyo hiyo dokta inamaanisha kwamba sukari yake kwenye mwili imezidi kijiko au vijiko viwili.
imezidi vijiko viwili. Na kama umekula sukari ya mtu mzima ambaye uzito wake unaendana na urefu wake inatakiwa isizidi 11.1 milimol per liter.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba sukari ikizidi zaidi ya vijiko viwili, yani ikizidi zaidi ya gramu 10 katika lita 5 za damu zako au katika lita 7 ya damu yako, tunakutafsiri ya kwamba sukari imeanza kuleta madhara mwilini.
Ndio. Kwa hiyo dokta, hapo unapomaanisha kwamba ukiwa umekula, kwa maana umekula sukari au ni nini ambacho kinaweza kikapelekea hiyo sukari ikaongeza, kwamba ni kila sukari vijiko viwili ndio inaweza kaleta shida hiyo, au kwamba ni kila tu kijiko kimoja siwezi kukutana na hilo tatizo?
Hapana, mwili wa binadamu unahitaji sukari.
Ndio.
Unahitaji sukari. Lakini sukari hii ambayo inahitajika katika mwili huwa inaliwa na seli za mwili wako.
Sawa sawa.
Unajua sukari katika mwili wa binadamu kwa asilimia kubwa sukari huwa inatumika kutengeneza nishati ya mwili, nguvu na joto.
Yeah.
Na ndio kazi kubwa. Lakini kwa asilimia kubwa sukari yote inayobaki haina matumizi yoyote, huwa inahifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Kwa hiyo sasa uwezo wa mwili wako kuisafisha haraka ile sukari inayozidi kijiko kimoja, yaani uwezo wa mwili wako kuisafisha haraka ile sukari uliyoipata kutoka kwenye chakula ulichokula ndani ya masaa mawili, natarajia sukari yako ni ikute imeshaanza kusoma kijiko kimoja mpaka viwili.
Mm-hmm. Okay. Kwa hiyo ni masaa ni takriban masaa mawili tu ndio ambayo sukari inategemea kwamba ikuwa imesafishwa na imebaki kiwango ambacho kinatumika na mwili.
Toka asubuhi mpaka saa hizi sukari yako.
Ndiyo, yani wewe, sisi wataalamu huwa tunaamini ya kwamba ukila ubwabwa labda na juisi ya embe, mwili wako tunaupa muda kwamba ndani ya masaa mawili lazima vile vijiko ulivyovimimina baada ya ule msosi vitakuwa tayari vishafanyiwa kazi na sukari imebaki kiwango cha kawaida.
Oh.
Ndio maana endapo kila chakula labda saa 10, natarajia kwamba natakiwa niwe na hofu na ile sukari ilivyopanda.
Ndio.
Baada ya masaa mawili toka umekula, nikikupima sukari yako nikaikuta bado iko 15, lazima nitakuwa na hofu na wewe. Na wewe mwenyewe unaweza ukafanya jaribio tu nyumbani.
Kwa hiyo
Unaweza ukachukua soda labda 2 ukanywa.
ndio. Ndio. Sawa.
Kabla hujanywa soda, jipime sukari yako.
Mhm.
Na baada tu ya kunywa zile soda 2, ndani ya nusu saa Jipime sukari yako, utaona sukari ambavyo itakuwa iko juu sana. Sasa anza kuifuatilia sukari yako, itashuka kwa muda gani irudi kwenye kiwango kinachotakiwa. Kadiri mwili wako unavyoishusha haraka ile sukari iliyopanda baada ya mlo, ndivyo ambavyo wewe bado uko vizuri kutumia sukari. Na kadiri mwili wako unavyochelewa kuihendo ile sukari ambayo imeongezeka, irudi katika kiwango kinachotakiwa kiafya.
Okay. Ndio.
Kuchelewa huko ndo tunakotafsiri sasa unaelekea kubaya kwenye ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari. Kumbe. Tunashukuru sana dokta kwa maelezo yako mazuri kuhusiana na maana ya ugonjwa wa kisukari na baadhi ya maswali ambayo umekwisha kutujibu. Sasa mfuatiliaji nafikiri anatamani sasa kujua zipo aina ngapi au kuna aina zipi za ugonjwa huu wa kisukari. Tunaomba dokta hivi uweze kutueleza kuna aina ngapi za ugonjwa wa kisukari?
Tuna aina kuu mbili za ugonjwa wa kisukari. Tuna kisukari aina ya kwanza na tuna kisukari aina ya pili.
Ndiyo.
Kisukari aina ya kwanza ni kisukari ambacho kinatokana na hitilafu inayotokea katika tezi inayoitwa kongosho. Kongosho linashindwa kutengeneza homoni inayoratibu usawa wa sukari katika damu ya binadamu.
Ndiyo.
Na aina ya pili ya ugonjwa wa kisukari, hitilafu halipo katika kongosho. Kongosho liko vizuri, ni zima, linatema homoni inayoratibu usawa wa sukari katika damu kama kawaida, lakini kisukari aina hii inatokana na homoni ile inayotemwa na kongosho inashindwa kufanya kazi yake kama ipasavyo ya kushusha sukari vizuri.
Mhm. Kwa hiyo dokta, katika kisukari hicho cha aina ya kwanza inamaanisha kwamba kongosho linakuwa limeshindwa kabisa na haliwezi kutema kiwango chochote cha insulin.
Hapana, huwa tunasema ya kwamba wakati mgonjwa wa kisukari aina ya kwanza anagundulika, huwa haina maana ya kwamba kongosho lake linazalisha insulini sifuri.
Ndio. Ndio.
Huwa kuna kiwango fulani cha uwezo wa kongosho huo umebakia, kwa sababu kongosho huwa linaanza kupata mashambulizi, tunaita autoimmune destruction of the beta cells.
Okay.
Zinaanza kuharibiwa na kinga ya mwili. Sasa uharibifu haina maana ya kwamba seli zote zinazotengeneza homoni ya insulini zinakuwa zimeharibiwa. Kwa asilimia fulani kunakuwa na baadhi zimebaki zinaendelea kutema homoni ya insulini. Aina zingine za ugonjwa wa kisukari ni aina za kisukari kulingana na zinatokea wakati gani. Mfano, kisukari aina ya pili kinaweza ikatokea wakati mama akiwa mjamzito.
Ndio.
Yani wewe ulikuwa haujagundulika, sio kwamba ulikuwa hauna, ulikuwa haujagundulika na ugonjwa wa kisukari, ukabeba ujauzito, ujauzito ukaendelea kukua, baada ya wiki 20, miezi 5, ukagundulika una ugonjwa wa kisukari.
Ndio.
Tunaita ni gestational diabetes au kisukari wakati wa mimba, kisukari cha mimba, lakini ni aina ya kisukari aina ya pili.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Swaumu, una nini cha kusema kuhusiana na hizi aina za kisukari?
Mimi bwana Kadaga, cha nataka nimuulize dokta hapa. Nasikia kuna kisukari cha kulisi. Sijui uko hapa, sijui una kisukari, si kwa bibi, si kwa babu. Hiyo inakuwaje? Iko ni kisukari cha aina gani au ni cha ngapi? Maana sijaelewa.
Wewe kwenu kuna mtu ambaye ana kisukari? Nani ana kisukari uko kwenu wa karibu na wewe?
Ah. Shangazi yangu. Na nasikia iko cha kulisi, wewe sijui hivi na hivi na utapata kisukari. Yaani ndo stori hizo zinazosemekana. Kwa hiyo sijajua kisukari nacho kinalisisha.
Okay. Unajua tunapozungumzia magonjwa ya kurithi ni mada kubwa sana, lakini ningependa kuongelea juu ya swali lako, niende moja kwa moja kwenye elimu huwa tunaita elimu ya epigenetics. Epigenetics ni uhusiano kati ya vinasaba vya kwako Swahumu na mazingira ambayo unaishi.
Mhm.
Tunachorithi kutoka kwa wazazi wetu, haturithi kisukari, haturithi unene, haturithi shinikizo la damu, haturithi pumu kutoka kwa wazazi wetu. Tunachorithi ni vinasaba. Vinasaba yani DNA. DNA hizi zinatuhatarisha na magonjwa ya lishe. Mfano, Kama kwenu wana kisukari, kuna uhatari mkubwa Swaumu, una chembe chembe za kuja kupata kisukari siku za usoni huko mbeleni, ambazo tunaziita sasa, hiyo sifa tunaita ni insulin resistance gene.
Mhm.
Lakini ili hivyo vinasaba ulivyovirithi ili vije kuonyesha maradhi, inategemea na wewe mwili wako utaenda kuishi katika mazingira gani.
Kwa hiyo dokta, hapo nikukatishe. Kwa hiyo kwa majibu yako ya haraka ambayo umekwisha eleza hapa ni kwamba sio kweli kwamba ugonjwa wa kisukari unarithi.
Ya haturithi ugonjwa, tunarithi vinasaba na tuna mamlaka ya kuviamuru vinasaba vionyeshe magonjwa au visionyeshe magonjwa. We have power to control genetic expression. Tuna uwezo wa kusema bana, mimi sitaki kupata kisukari na usikipate. Una mamlaka ya kusema pia mimi nataka kisukari na ukakipata.
Kwa hiyo hapo Swaumu, wewe sasa una mamlaka umeniambia kwamba anti yako anaugua ugonjwa wa kisukari kwa maana hiyo kwamba wewe unayo nafasi ya kuamua aidha uumwe ugonjwa wa kisukari au usiumwe.
Nisiumwe.
Ya, maamuzi sio ya kwako.
Kwa hiyo
Maamuzi sasa yanatokana na nini?
ndio.
Ndio maana nikasema elimu ya epigenetics. Elimu ya epigenetics ni elimu ya utambuzi, jinsi gani vinasaba vya mwili wako vinaendana na mazingira yaliyokuzunguka wewe.
Okay.
Mfano, mimi kwetu watu wapo wenye uzito mkubwa, wenye shinikizo la damu, wenye kisukari, wana maradhi kama hayo.
Ndio.
Lakini mimi nina mamlaka sasa ya kusema hivi nini nifanye ili nisipate magonjwa ambayo yanazunguka katika ukoo? Hapana, njia pekee ni kujua mwili wangu unatakiwa uishi katika mazingira gani. Nakupa siri moja.
Mm.
Chakula
Ndio.
unachokula sio tu kinaenda kukushibisha, pia huwa kimebeba information, kimebeba taarifa. Ile taarifa inaenda kutafsiriwa na vinasaba.
Mhm.
Kwa hiyo vinasaba vinaenda kupokea ile taarifa iliyobebwa na ule msosi uliokula. Kwa hiyo chakula hakikupi tu nguvu na virutubisho. Chakula pia kinabeba ujumbe. Ule ujumbe ukitafsiriwa vizuri, hautapata magonjwa ya lishe. Uta switch off genetic expression, magonjwa yasiibuke. Utavizima vile vinasaba. Yaani tuna switch ambayo tuna mamlaka nayo. Unaweza ukabonyeza on, unaweza ukabonyeza off. Kwa hiyo sasa kama wewe ukila chakula ovyo ambacho hakiendani na mwili wako, uta switch on genetic expression, utapata magonjwa ya lishe. Lakini ukila vizuri na ukaishi mienendo mizuri kulingana na vinasaba vya mwili wako, hautapata magonjwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo maradhi ya lishe yanategemea sana na mwili wako wewe unauhatarisha katika mazingira gani. Kwa hiyo tuna mamlaka juu ya magonjwa ya lishe.
Oh. Okay, kwa hiyo hapo Swaumu yeye anayo mamlaka ya kuswitch on au kuswitch off namna atakavyojihatarisha kulingana na vyakula ambavyo atakula, si ndio?
Ndio, kweli kabisa.
Na ushawahi kuona watoto wadogo, mama ni mnene, baba ni mnene, tangu mtoto alivyokuwa mtoto mdogo na yeye ni mnene, anasema mimi nimerithi kutoka kwa baba, mimi nimerithi kutoka kwa mama.
Ipo kabisa.
Hakuna mtu anayerisi kitambi. Kwa hiyo tunachorisishana ni kwamba baba alikuwa anaishi mtindo huu wa maisha, alafu sasa umekuja na wewe duniani, wanakulea katika mazingira ya vyakula vile vile, tegemea hata maradhi kama wao.
Ndio, ndio. Mm. Ndio.
Ndivyo ilivyo.
Okay. Kwa hiyo hapo tunayo nafasi Msikilizaji, basi kama ulivyomsikiliza dokta kwamba chakula unachokula ni kibeba taarifa kinabeba taarifa na kuweza kutoa information kupitia genes. Kwa hiyo tukikutana na mtu mnene tunatambua kwamba ni tafsiri ya namna anavyohatarisha mwili wake kwenye mazingira. Tukikutana na mtu mwenye kisukari na magonjwa mengine ya lishe, ndiyo tafsiri ambayo tutaipata. Swali lingine dokta, tunataka tufahamu kwamba ni nini ambacho huwa kinatokea wakati wa mimba na ni kisukari cha aina gani kinaweza kumpata mama mjamzito?
Wengine tunajiandaandaa kwenda kwenye hizo sehemu hizo. Kwa hiyo tuambie mapema.
Ili
Swaumu yeye anajiandaa kwa ajili ya kuweza kubeba mimba. Kwa hiyo lazima ajue ni namna gani anaweza akaepuka namna ya kuweza kuepukana na huu ugonjwa wa kisukari wakati wa mimba.
Yeah, lazima sije nikakurupuka.
Hebu tuambie dokta.
unajua watu wengi huwa wana imani ya kwamba mimba inaleta kisukari. Lakini ni ukweli ni kwamba mimi kulingana na uelewa wangu wa kisayansi, ukisoma kwa kina utakuja ugundue kwamba hakuna mimba inayoleta kisukari, lakini kuna vihatarishi, kuna viashiria ambavyo ukiingia navyo kwenye zone ya mimba, kwenye zone ya mimba. Yaani chukua mfano, mcheza mpira akifika eneo la 18 akifyatua mpira, kuna uhatari mkubwa golikipa anaweza asiuone umepitia wapi na tukashangilia goli.
Ya kabisa, hilo liko wazi.
Hivyo hivyo hakifika katika eneo la 12 ni eneo la hatari la kufunga goli. Mimi nielewa.
Ya.
Kwa hiyo tunasema ya kwamba mwanamke akiingia na dalili hatarishi wakati wa mimba inaanza kuanzia siku ya kwanza pa. Ukiingia na dalili hatarishi, dalili hizo hatarishi ukichangia na yale mabadiliko wakati wa mimba yanakuja kumuonyesha dhahiri kumbe alikuwa na ugonjwa unaendelea ndani kwa ndani.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama isingekuwa mimba, ugonjwa huu ungekuja kutokea siku za mbeleni, miaka ya mbeleni.
Okay.
Kwa hiyo mimba inaharakisha ugonjwa wa kisukari utokee, uonekane haraka.
Ndio. Ah, sawa.
Kwa hiyo kumbe ugonjwa wa kisukari si ugonjwa unaojengeka tu ndani ya muda mfupi tu ukiwa umebeba mimba.
Ndio.
Hivi ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao kwa kitaalamu tunasema ni ugonjwa sugu, ugonjwa unaosababishwa na udumavu na uchakavu unaotokea katika ngazi ya seli.
Ndio. Ndio.
Hatimaye zile seli zilizodumaa na kuchakaa zinakosa uwezo wake wa kutumia sukari kama ilivyokuwa awali. Hasa jiulize, ndani tu ya miezi 5 umebeba mimba, seli zinachakachakaje kwa uharaka huo mpaka wewe unaitwa mgonjwa wa kisukari rasmi?
Okay.
Maanake ule uchakavu ulianza siku nyingi sana huko nyuma.
Kwa kama kisababishi.
Ndiyo, ndio maana hebu chukua mfano. Wakina mama wanajua kabisa, ukiongea na mgonjwa mwenye kisukari ambaye kisukari chake kilianza wakati wa ujauzito, anaweza akakupa story nzuri sana. Huwa wanaanza hivi: daktari, mimi nilivyoolewa ilikuwa ni ngumu sana kupata mimba.
Ndio.
Nimehangaika, nimehangaika, mwisho nikaanza kupata mimba. Lakini mimba nikipata zinatoka, mimba nikipata zinatoka.
Ndio.
Haina shangaa. Nikabahatika kupata mtoto wa kwanza vizuri. Mtoto wa pili hali yangu ilikuwa ni tete, sukari ilikuwa inapanda inapanda. Mtoto wa tatu ni hivyo. Mtoto wa tatu nimezaa, sukari haijawahi kushuka mpaka leo hii.
Okay. Kwa hiyo dokta hapo
Kwa hiyo ugonjwa ulianza kujijenga, kujijenga taratibu taratibu siku nyingi sana. Kwa hiyo mabadiliko sasa wakati wa ujauzito yanamsukuma moja kwa moja. Ni sawa kama vile umeweka kitu kwenye slope, kwenye mteremko. Kwa hiyo wewe unachokifanya ukienda tu kutoa kile kitu kinachozuia, kile kitu kinazunguka, kinadondoka kule chini kwenye mteremko.
ndio kinadondoka kwenye mteremko. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo hata mama alikuwa ameingia na vihatarishi. Kwa hiyo kuna vihatarishi ambavyo mama ukiingia navyo wakati wa ujauzito, ukibeba mimba, vinakuhatarisha mama mjamzito kugundulika na kisukari wakati wa mimba.
Kwa hiyo tafsiri halisi na rahisi zaidi kwa msikilizaji hapa kwamba dokta, ikijulikana au mtu akipata kisukari akiwa na mimba, hiyo inaashiria kwamba hicho kisukari alishakuwa nacho kabla.
Ndiyo maana wagonjwa wengi huwa wanaambiwa, hapana, wewe ugonjwa wako huu wa kisukari ukishajifungua tu utakuwa vizuri.
Ndio.
Imekuwa ni historia baadhi ya watu wanajifungua, kisukari kinaweza kikapunguza makali kwa sababu umemuondoa yule mtoto aliyeko tumboni, lakini ukikaa tu ndani ya miezi 6 mpaka mwaka kinarudi kwa kasi, hata kama haujabeba mimba tena nyingine.
Okay.
Hasa anaanza kujiuliza, niliambiwa na daktari nikijifungua hiki kisukari kitashuka, kitaniachia. Sasa kwa nini tena kimerudi kwa kasi?
Okay.
Kwa hiyo ili shida alikuwa nayo tangu hata kabla hajabeba mimba.
Hajabeba mimba.
Ndiyo.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo ni ugonjwa ambao mwanamke anaupata wakati wa ujauzito, lakini haina maana ya kwamba umejitengeneza ndani ya miezi michache hiyo aliyobeba mimba. Ni ugonjwa ambao alikuwa nao. Kwa hiyo ni ugonjwa wa lishe. Lishe mbovu ndo iliyomfikisha mama agundulike na ugonjwa wa kisukari mapema.
Okay.
So kuna vipimo ambavyo pia tunaweza tukavizungumzia, unaweza pia tukavizungumzia kama muda utakuwa unaruhusu, vipimo ambavyo mwanamke anatakiwa avipime ili kuweza kujigundua mapema kama yeye ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari, ili afanye marekebisho kwanza kabla hajabeba mimba.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Sasa kabla hujaendelea kuna kitu umegusia hapo dokta, kwamba kumbe kile kisukari ambacho kinampata yule mama kimesababishwa na lishe na namna anavyokula. Sasa unaweza ukatuambia hiyo lishe inawezaje kusababisha au kupelekea mama mjamzito kupata ugonjwa wa kisukari?
Kwanza kabisa unajua, kitu cha kwanza, kama ukoo wenu kuna watu wengi ambao wana ugonjwa wa kisukari, maana yake ni kwamba mwili wako kuna uhatari mkubwa wa kupata ugonjwa wa kisukari kwa sababu umerithi vinasaba.
Ndio. Kwa sababu ya vinasaba. Sawa sawa dokta.
Lakini nilisema mwanzoni kwamba kurithi vinasaba haikugarantii wewe 100% lazima uje upate ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari.
Una mamlaka ya kuviamuru vinasaba vionyeshe magonjwa au visionyeshe magonjwa, kama tulivyojifunza mwanzo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama ukoo wenu kuna watu wenye kisukari na wewe ukawa unaishi maisha ya kujiachia, wewe juisi ni za kwako, soda ni za kwako, ice cream za kwako, chocolate ni za kwako, umeona? Yani wewe hivyo vyote unaburudika, unaogelea navyo.
Ah.
Wewe vyakula vya wanga, pilau, ubwabwa, nini, vyote hivyo wewe ni wa kuogelea.
Hadi pilau.
Sasa umeongezeka uzito. Kwa hiyo ulaji mbovu ukikusababishia wewe uzito mkubwa, kuna uhatari mkubwa ukiingia wakati wa ujauzito ukiwa na uzito mkubwa, wakati una historia ya kwenu ya ugonjwa wa kisukari, kuna uhatari mkubwa na wewe unaweza ukasababisha kisukari wakati wa ujauzito.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza ni hicho.
Pilau, ubwabwa, vyote vya sasa tutakula nini? Yaani hapo kidogo nahisi nimechanganyikiwa.
Tutaongea kwenye somo, sio kwamba utakula nini, tunasema unapoviogelea.
Ah, okay.
Maana yake ni kwamba ukivitumia vibaya bila mpangilio, bila ushauri wa kitabibu, na vikasababisha wewe ukabeba uzito mkubwa kupita kiasi kinachoshauriwa kiafya.
Ah, sawa sawa. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa unatakiwa ukae na daktari, uweze kujadili naye taratibu, akuelekeze namna gani unaweza ukarudi kwenye uzito wako unaoshauriwa kiafya.
Mhm.
Kwa hiyo kuwa na uzito mkubwa tu peke yake ni moja ya sababu ambayo inaweza kukuhatarisha. Tena ni sababu kubwa inaweza kukuhatarisha wewe ukabeba kisukari wakati wa ujauzito kabla hata mimba haijakomaa.
Ah. Mm.
Kama unasikiaga kwamba mimba imetoka mapema, moja ya sababishi ni pia kisukari wakati wa ujauzito. Kama unasikiaga kwamba mtoto mimba imetungwa lakini mtoto hakui tumboni, intrauterine fetal growth restriction, hivyo vitu pia huwa vinatokea, mtoto anakuwa hakui tumboni kama inavyotakiwa.
Yeah. Ndio.
Mtoto anazaliwa akiwa na low birth weight, uzito mdogo uliokithiri. Mtoto anazaliwa na gramu 800.
Hao ndo wasaga njiti sijui.
Kuna mtoto anazaliwa na kilo ndogo lakini umri katimiza.
Ah.
Kuna wengine anazaliwa njiti. Umeona njiti. Kuna mwingine anazaliwa mtoto mkubwa, big baby.
Mm.
Mtoto mkubwa kilo 5, kilo 4.8.
Ndio.
Umeona yote hiyo ni dalili za awali za ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo ndo maana huwa tunamchunguza kwanza mtoto aliyezaliwa kabla hatujamruhusu mama Kutoka wodini. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba ukiingia na uzito mkubwa wakati wa ujauzito, kuna uhatari mkubwa sana wa kugundulika na kisukari.
Ndio.
Kitu kingine, ukiingia wakati wa ujauzito na ukiwa kwenye hatua ya utainiwa wa ugonjwa wa kisukari, yaani mwanamke ukabeba ujauzito, wewe ukiwa haujui uko hatua ngapi ya ugonjwa wa kisukari.
Okay. Ndio.
Unajua kuna watu wanakuambia mimi ni mnene lakini Mungu amenibariki na unene wangu wote huu sina kabisa ugonjwa wa kisukari.
Tena amekaa kivimbaombao.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo sasa yule mtu anayeingia wakati wa ujauzito akiwa ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Mtainiwa ni mtu gani? Mtainiwa ni mtu ambaye sukari yake ipo katika kiwango cha kawaida, katika kiwango ambacho ni kidogo, sio toshelevu kuitwa rasmi mgonjwa wa kisukari.
Ndio.
Kwa hiyo hata wewe Swaumu, naweza nikakupima sukari yako hapo ulipo, nikakwambia sukari yako iko 5.7, au nikakupima sukari yako asubuhi, hujala chochote, sukari yako iko 6.5, nikakwambia mbona sukari yako haijafika 7, sukari yako iko kawaida.
Mhm. Mhm. Ndio. Ah. Mm. Mm, yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari ni mtu ambaye sukari yake ipo kawaida, sio katika kiwango toshelevu kuitwa mgonjwa mwenye kisukari.
Mhm.
Yaani tunaweza kusema wewe sukari yako iko juu lakini haukizi vigezo vya kuitwa rasmi mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo sukari yako tunaisema tu bado iko kawaida. Lakini usipochunguza vile vipimo vinavyoashiria kama wewe ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari, kwa sababu kipimo tunachokitumia ni kile kipimo cha kudonoana kwenye kidole, kile tunaita glucometer.
Mm. No.
Kipimo hicho kina uwezo mdogo sana wa kuweza kumbaini mama kama yuko kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo tunaweza tukavitumia kumbaini mama kama yuko kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari.
Okay. Dokta, anakuja kidogo hapo kwenye unene. Kwa hiyo wote waliokuwa nene ndio wanakuwa wanapata kisukari ah? Maana nasema si unanenepa, yaani sijaelewa hapo kwenye unene hapo na kisukari.
Okay, haina maana no, haina maana ya kwamba kila mwanamke mnene yuko hatarini kupata ugonjwa wa kisukari.
Kwa hiyo mwembamba anakuwa kisukari.
Huwezi amini, nakutana na watu ambao wana miaka wengine 80 akiwa na kilo nyingi kabisa, yeye ana urefu wa 153, ana kilo hata 120, lakini ukimpima viashiria vyote vya kisukari hana. Umenielewa? Kwa hiyo inategemea na vinasaba vya ukoo wenu pia, kwamba wewe unene ukiubeba halafu ukoo wenu kuna watu wengi wenye kisukari, kuna uhatari mkubwa pia wewe kupata maradhi hayo.
Ndio, ndio.
Lakini pia unene hautafsiri tu kwamba wewe ni mgonjwa tu peke yake. Kuna watu ambao ni wembamba lakini ndani ni wagonjwa. They are thin on looking but fat on inside. Ni wembamba kwa mwonekano lakini kwa ndani ni wanene. Tunawaita wana skin fat syndrome. Kwa hiyo mwanamke anaweza kaa ni mwembamba lakini akabeba mimba akapata kisukari. Kwa hiyo udumavu wa mwili haututafsiri tu kuwa bonge, kuwa mnene. Unaweza ukawa mwembamba lakini mwili wako umedumazwa na vyakula hivi ambavyo tunakula kila siku.
Okay, sawa sawa. Ya, hapo nimekupata vizuri dokta. Naamini hata wewe msikilizaji pia umeweza kumuelewa dokta kwamba haimaanishi kwamba mtu ukiwa mnene wewe ndo unaashiria maradhi, lakini pia vile vile kwa mtu mwembamba haina maana kwamba ukiwa mwembamba ni kiashiria cha afya njema. Kwa hiyo kuna lolote linaweza likatokea, aidha mwembamba au mnene unaweza kukumbana na huu ugonjwa wa kisukari. Lakini dokta, turejee sasa kwenye mada yetu ya swala la kupata kisukari kwa mama mjamzito. Sasa nataka nifahamu kwamba ni mabadiliko gani ambayo yanatokea na yanasababisha vipi mama mjamzito aweze kupata ugonjwa wa kisukari. Hebu tunaomba utuambie hapo dokta.
Yes, hilo ndo swali zuri. Nishawahi kukutana na mgonjwa wangu mmoja, aliniambia, daktari, kwa 100% naweza nikakuhakikishia na nikakuprove kwamba mimi nimepata ugonjwa wa kisukari sio kwa sababu nakula ovyo.
Ndio. Yeah.
Nikamwambia, kwa hiyo wewe umepata ugonjwa wa kisukari kwa sababu gani? Mimi nilifiwa na mtoto wangu. Mara tu baada ya mtoto wangu kufariki, Ule mtikisiko niliopata ulikuwa ni mtikisiko wa aina yake. Sikukaa hata muda mrefu, mjukuu wangu akagongwa na gari. Matukio yalifuatana na hizo zilisababisha siku moja nimeenda hospitalini nikiwa silali kwa takribani mwezi mzima, nafikiria matukio ambayo yamenifululiza, yamenipiga.
Sawa sawa.
Nilivyoenda hospitalini nikapimwa sukari yangu, nikaikuta iko juu. Kwa hiyo akaniambia mimi sukari yangu sikupata kwa sababu ya nini?
Ya ulaji mbovu.
Kwa sababu ya ulaji mbovu. Ni kwa sababu ya mtikisiko wa mwili niliyopata baada ya matukio yale yaliyofululiza kwa kufuatana.
Ndio.
Mwingine aliniambia, daktari, ninakuhakikishia mimi kisukari changu hakijatokea kwa sababu ya ulaji mbovu. Na akaniambia this is not biological cause. It's not biological diabetes. Hii sio kabisa eti kwa sababu nimekula sijui nini. Akaniambia no, mimi ni kwa sababu nina migogoro ya kifamilia. Akaniambia hivi, unajua kwamba naweza nikaa nimelala hata na mke wangu hivi ndani, lakini namuona huyu aliyekaa peke yangu ni kero kwangu hata hapa kitandani nilipo. Natamani hata nikalale tu katika kibanda kule nje nipumzike. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo hayo mateso ninayopata, msuguano wa nafsi yangu mimi ndo natuhumu kwamba imenisababishia ugonjwa wa kisukari. Kwa nini nayasema haya yote? Sio huyu tu, kuna mwingine naye aliambiwa tunaenda kukufanyia operation ya huu uvimbe kwenye ubongo India, hapa tumeshindwa. Akafikiria, ha, India ina maana nina ugonjwa likubwa sana. Ule mtikisiko alioupata, sukari ikaanza kupanda. Sasa wote wanatuhumu hayo matukio yaliyowapata kuwa ndo visababishi vya ugonjwa wa kisukari.
Matukio yaliyowapata. Sawa sawa. Kwa kisukari ya.
Nawaambia hapana, ugonjwa wa kisukari uko kama handaki. Unaweza ukachimba handaki kutoka hapa Mwananyamala mpaka Bunju, ndani kwa ndani, watu wasijue kwamba kule kuna handaki linachimbwa ndani kwa ndani. Lakini ikitokea tetemeko, nyumba zote zinatitia chini. Kwa hiyo kisukari kinakula ndani kwa ndani. Ikitokea tu mtikisiko wowote, umefiwa na mpendwa wako, umeugua malaria kali, umefukuzwa kazi, umetajiwa liugonjwa likubwa, ule mtikisiko unaoupata unaweza ukakusukuma unakuwa mgonjwa rasmi.
Yaani kama kinatafuta kiuchokozi tu.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo sasa mmeuliza swali zuri, tunarudi kwa mama mjamzito kwamba nini kinachomsababisha mama mjamzito apate kisukari wakati ameingia wakati wa mimba, sukari yake inasoma kawaida.
Ndio, ndio.
Haya, ashumu mama huyu ameingia akiwa na uzito mkubwa. Ashumu mama huyu ameingia wakati wa ujauzito akiwa ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Tunaelewana?
Ndio, ndio.
Sasa ni mabadiliko gani? Kwanza, mara tu baada ya mimba kutungwa, baada ya mbegu ya kiume na mbegu ya kike kukutana na kutengeneza kiumbe kipya ambacho kinaanza kukua,
Ndio, ndio.
kuna mabadiliko ya homoni. Kuna homoni ambazo zinalea mimba na zinazoashiria mimba inakuwa katika usalama mzuri. Mabadiliko hayo wakati wa ujauzito, yani mabadiliko ya homoni za kulea mimba, homoni hizo zinaweza kumhatarisha mama akaitwa mgonjwa mwenye kisukari au mtu mwenye shinikizo la damu. Naweza nikakupa mfano. Mara tu baada ya mimba kutungwa, lile baki lililomegua yai, lililotoa yai, tunaita kwa kitaalamu corpus luteum, huwa linabaki linaanza kutengeneza homoni ambazo zinalea mimba. Homoni hizo tunaziita progesterone pamoja na estrogen. Baada tu ya muda fulani mimba kutungwa, katika wiki ya 7, ya 8, lile corpus luteum huwa linapotea, lina expire. Hiyo kazi inachukuliwa na kondo, tunaita placenta. Kwa hiyo placenta kazi yake huwaga ni kuleta mawasiliano kati ya mtoto na mama.
Placenta kazi yake ni kuchukua chakula kutoka kwa mama kupeleka kwa mtoto, ni kuchukua hewa safi oksijeni, kuchukua hewa chafu na kutoa.
Kwa mtoto. Yeah.
Kwa hiyo ndio kazi ya placenta. Lakini kazi kubwa kabisa nyingine ya placenta ni kuzalisha homoni. Placenta huwa inabadilika, inakuwa tezi, inaanza kutengeneza homoni.
Sawa.
Sasa naweza nikakupa mfano wa homoni ambazo huwa zinatengenezwa na placenta na namna gani zinaweza pia kumsababishia mama ambaye ni mtahiniwa wa kisukari akawa mgonjwa rasmi wa kisukari. Kuna homoni inaitwa human placental lactogen. Chukua tu mfano yale maziwa ambayo mnaita sijui lactogen, maziwa yale ya watoto ya unga.
Yeah.
So human placenta lactogen.
Lactogen. Ndio.
Human maana yake ni binadamu. Placenta maana yake ni kondo. Lactogen ni homoni ya lactogen. Kwa ni homoni ya lactogen ambayo inatengenezwa na placenta ya mama mjamzito. Kazi kubwa ya hii human placental lactogen ni kuhakikisha mtoto anakula chakula vizuri aweze kukua vizuri. Nyie wanawake siku hizi mnasema ladies first. Sasa sijui na wewe kama unakubaliana na huu usemi kwamba ladies first, kwamba tukitaka kutoa kitu ladies first. Kama namna fulani ya kumpa nafasi sawa mwanamke katika jamii.
Yeah.
Ladies first, ladies first. Sasa human placental lactogen na yenyewe inasema baby first. Baby first.
First.
Yaani ukila ugali, ukila wali, mtoto kwanza ndo anayeanza kula chakula. Yaani inasema seli za mwili wa mama zinazuiwa kwanza kula sukari, zinapunguziwa uwezo wa kula sukari, wa kutumia sukari haraka, ili mtoto ale kwanza sukari. Umeona?
Ndio, ndio.
Kumbe kuna homoni inaitwa human placental lactogen.
Lactogen.
Kazi yake inasema baby first. Kwamba wewe ukila chakula, mtoto kwanza alishwe, wewe mama baadaye. Limwili lako litakula baadaye.
Baadaye. Kwa hiyo chakula kinaanza kwanza kwenda kwa mtoto.
Kwa hiyo hata kama kuna upungufu wa sukari kwa kiwango gani, mtoto atakuwa ameshajipatia chake.
Sawa sawa.
Hiyo ni inaitwa human placental lactogen.
Lactogen. Sawa.
Kwa hiyo hii homoni inaleta athari. Kwa nini? Inaupunguzia mwili wa mama kutumia sukari ili hii sukari ikatumiwe na mtoto.
Na mtoto. Ndio.
Kwa hiyo kama wewe mwili wako ulikuwa ushaanza kupungukiwa kutumia sukari tangu awali, unaweza ukahatarishwa na ile homoni ukawa mgonjwa mwenye kisukari.
Okay.
Sijui mnanielewa?
Sawa sawa. Yeah, hapo tumekupata vizuri dokta.
Yes, kwa sababu ni kwamba wewe ulikuwa ushaanza kuwa na upofu. Kwa hiyo sasa mimi kitu hichi hapo nataka nikione peke yangu, wewe usikione. Kwa hiyo nakupofusha zaidi usione zaidi, ili kile kitu nikione mimi tu peke yangu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza hiyo hali inaweza ikasababisha ukawa kipofu moja kwa moja, ukashindwa kuona kabisa.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo hata seli za mwili wa binadamu, kama wewe umeingia katika ujauzito ukiwa tayari ushaanza kuonyesha dalili za mwili wako kutokuwa na uwezo wa kutumia sukari.
Ndio.
Kwa hiyo ukishaingia katika ujauzito, ile human placental lactogen ikianza tu kupanda, inaanza kukupunguzia uwezo wa mwili wako wewe mwanamke kutumia sukari kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo kuna uhatari mkubwa wa kupata kisukari wakati wa ujauzito. Kwa hiyo na tunaambiwa kwamba human placental lactogen, kwa sababu ni homoni inayolisha chakula mtoto, kadiri mtoto anavyokuwa umri wake ndivyo homoni inavyoongezeka katika damu, ili kuhakikisha mtoto anakula vizuri.
Ndio.
Na ukikaribia kujifungua ndo inakuwa iko katika kiwango kikubwa sana katika damu. Si unanielewa? Kwa hiyo hiyo ni human placental lactogen.
Yeah.
Na ukiwa na mapacha, hii human placental lactogen inakuwa inatengenezwa kwa wingi sana. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa nini mama mwingine anabeba mimba na human placental lactogen inatengenezwa na hawi mgonjwa wa kisukari?
Mhm.
Kongosho, Waga halikubali kushindwa kushusha sukari. Kwa hiyo human placental lactogen ikiwa inahangaika kuhakikisha kwamba baby first, mtoto kwanza anakula.
Yeah, chakula kinaenda kwa mtoto.
Kongosho linasema haya, linatema homoni nyingi. Kongosho waga linaongeza uwezo wake wa kutema homoni ya insulini hata zaidi ya mara 100 ili kuhakikisha kwamba hauugui ugonjwa wa kisukari.
Insulin, yeah.
Lakini kongosho, kama wewe ulikuwa na tayari una uhatari wa kupata kisukari, kongosho litakupigania mpaka mimi nimechoka, basi wewe tu, mimi nimenyoosha mikono, wewe kuwa mgonjwa rasmi wa kisukari. Kwa hiyo mabadiliko ya homoni wakati wa ujauzito yanaweza kumhatarisha mama mjamzito kupata kisukari. Nakupa nyingine. Placenta huwa inatengeneza homoni inaitwa estrogen. Homoni ya estrogen inapopanda huwa inaenda kupandisha pia homoni zingine tunaziita corticosteroid hormone au tunaita homoni ya cortisol. Hiyo homoni inamnenepesha sana mama na kumletea njaa kali sana. Homoni ya msongo tunaita cortisol. Ni homoni ambayo kadri ile homoni ya estrogen ndo homoni ambayo inamfanya mwanamke mwingine anapata michirizi mingi sana wakati wa kujifungua. Ile mistari ile wakati wa stretch marks. Umenielewa?
Ndio.
Inaitwa corticosteroid au cortisol hormone. Homoni ya cortisol hormone huwa inamhatarisha mama pia kuwa hatarini sana kupata ugonjwa wa kisukari wakati wa ujauzito. Kuna homoni nyingine ambayo inaitwa progesterone. Hii yenyewe waga inaathiri kivingine, inamfanya mama avimbe miguu sana. Kwa hiyo kama wewe mama mjamzito umeingia wakati wa ujauzito ukiwa na majanga yako kabla hata hujabeba mimba, kuna uhatari mkubwa kupata ugonjwa wa kisukari na maradhi mengine yanayotembea na ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo usishangae, unaweza ukawa na kisukari hapo hapo, gestational diabetes, pia hapo hapo una shinikizo la damu.
Yeah, nashukuru sana dokta. Nashukuru pia msikilizaji.
Na hiyo haiwezi kumletea mama mjamzito matatizo yoyote kipindi kile cha ujauzito.
Matatizo kama tulivyosema, kwanza mtoto hakui vizuri akiwa tumboni, kuna uhatari mkubwa wa kuzaa mtoto njiti, kuna uhatari mkubwa mimba kuharibika, kuna uhatari mkubwa mtoto kumzaa mkubwa, kuna uhatari mkubwa mtoto kufia tumboni.
Kwa mama je binafsi?
Mama binafsi ni kupoteza uhai wake.
Tayari tule kiafya jamani.
Ya, kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi ambavyo ugonjwa wa kisukari kwa mama mjamzito ulivyo na athari kubwa. Sasa dokta, naamini pia wasikilizaji wanaweza kuwa na maswali pia wanaendelea kujiuliza sasa wameshaona kwamba kuna mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokea na kusababisha mama mjamzito apate ugonjwa wa kisukari. Sasa wewe kama daktari, najua watu wanafuatilia na wana maswali hayo, wanajiuliza kwamba utamshauri nini sasa mtu ambaye ana ujauzito lakini tayari ameshapata ugonjwa wa kisukari, utamshauri nini daktari?
Mimi siwezi kugusia sana katika upande wa dawa gani ambazo mwanamke anatakiwa atumie, lakini tu huwa nashauri ya kwamba ni heri aweze kukutana na wataalamu wa lishe, aweze kutengenezewa mfumo mzuri wa chakula. Unajua kuwa na mimba sio tiketi ya kula kila aina ya chakula kinachopita katika paji la uso wako. Sio sasa watu wengi huwa wanatumia nafasi ya kuwa na mimba kula kila aina ya chakula. Amekutana na tambi, haitakiwi iwe hivyo. Umeona, anakuambia mimba inaniambia nile hivi. Hapana.
Ya, na hiyo ni changamoto ambayo tumekuwa tukiiona ya wanawake wengi wakiwa wajawazito, basi wamekuwa ni watu wa kula vyakula tofauti tofauti, na wanapenda sana kula vyakula wakati mwingine vinaweza vikawaletea madhara kama hayo.
Yes, kwa hiyo tunachoshauri tu ni kwamba mama mjamzito anaweza akapangiwa mfumo mzuri wa kula na ikamkinga kabisa sukari yake isiwe na makali makubwa yanayoweza kuhatarisha mtoto aliyeko tumboni. Na napenda tu niseme ni kwamba mama anaweza akawa na kisukari na akabeba mimba kama kawaida. Azingatie tu chakula na matibabu anayopewa na wataalamu wa afya. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho ningependa nishauri mimi.
Ya, nashukuru sana kwa maelezo daktari. Swali la mwisho ambalo napenda sana wasikilizaji wangu leo waweze kulifahamu. Tunafahamu kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Sasa nini kifanyike ili tuweze kumkinga mwanamke yeyote ambaye Huenda kwa sasa hajabeba ujauzito, na tumkinge vipi sasa ili asiweze kuingia kwenye haya maradhi ya ugonjwa wa kisukari?
Kwanza kabisa ni kujitambua. Wanawake wengi huwa wanakuja kujitambua kwamba wanatakiwa wazingatie lishe bora pale wanapoanza kuhangaika na mzunguko wa hedhi. Yaani kabla ya hapo wakiwa hawajaolewa, inakuta sio swala lao kubwa aingie asiingie, aingie mara mbili, hilo kwake sio hofu. Lakini inapofikia yuko katika ndoa, upande wa pili unakuwa unauliza kwa nini umeingia mara mbili? Kwa nini haujaingia mwezi huu?
Yeah.
Wakati huo ndo mwanamke anaanza kuhangaika, nini kinachovuruga homoni zangu? Kwa hiyo cha kwanza kabisa, mwanamke unatakiwa ujitambue mapema. Ndio maana wanasema elimu yangu mimi haimbadilishi mwanamke wa sasa peke yake.
Ndio.
Hata masomo haya yatawanufaisha hata watu watakao kuja miaka 100 huko mbele, labda yafutike katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunataka tutengeneze kizazi ambacho kinajitambua nini kinatakiwa kiingie mwilini. Kwanza ni mwanamke kujitambua. Kuna mwanamke anaweza kaa ananisikiliza leo hii. Sasa kama asipobadilika kwa hili somo zito, nitashangaa sana.
Tunakusikiliza.
Nitamgundua kwamba hajitambui. Kingine, swala la kinga ni swala la kifamilia, ni swala la baba na mama. Umenielewa?
Ndio.
Sasa familia nyingi sana mnaweza mkawa mna mazungumzo mazuri sana kuhusu nini ambacho mnatakiwa mfanye ili muweze kununua gari, nini mnatakiwa mfanye ili muweze kununua nyumba, muweze kutengeneza miradi.
Ndio.
Lakini inapokuja kwenye swala nini mnatakiwa mfanye muondoe kitambi, mdhibiti kisukari, tendo la ndoa liwe na ule utamu tangu kama wakati mlipokuwa mnachumbiana.
Hapo sasa ndio mtafaruku hapo.
Hapo ndipo mtafaruku unapoanza.
Mtafaruku
Baba ni mnywa pombe, mama anapenda chokoleti, mama anapenda juisi, mama yani sasa hapo ndo migogoro inapoanzia.
inapoanza hapo sasa, kuonana wabaya.
Ehe. Kwa hiyo mimi ningeshauri ya kwamba swala la kula familia lichukue kama swala la kibiashara, la maendeleo, kwamba ili tuwe na familia yenye amani lazima tuwe na afya njema, ili tuweze kufurahia gari nzuri, watoto wetu, tuweze kufurahia hili jumba la kifahari tunaloishi, lazima tuwe na afya njema.
Mm. Sasa. Mm.
Kwa hiyo cha kwanza ni malengo ya kifamilia. Sasa kinachotokea ni kwamba wewe Swaumu umelelewa mapishi ya kwenu ya Kitanga yale ya kupika biriani, juisi pembeni ya tende,
Ndio. Yeah. Chapati chapati vile.
napenda sana kusema milkshakes. Umeweka pale. Kwa hiyo unakuta ni mwanamke ambaye ukitenga pale, kwa kweli mume wako anajua, aisee, mke wangu anajua kupika, huyu mtoto wa Tanga huyu ni hatari.
Kaniandalia.
Sasa mume wako unashtukia tu kitambi kitambi, na wewe mwenyewe unaendelea sasa, yale mapigo uliokuwa unapiga unayasahau, unaanza madela madela, unaharibika umbo lako, mzee na yeye shida.
Mm.
Sasa mnashindwa kujua kumbe wewe umetoka na malezi ya kwenu, kuna mapishi ambayo unayapenda, na huyu mwanaume anakwambia mimi ukinipikia ubwabwa ukanichanganyia na ndizi mle au nini, au ukachukua pilau ukaniwekea na viazi mle, mimi nitafurahi sana.
Mm.
Kwa hiyo na wewe unamwambia mimi mume wangu napenda hivi, wote mnakutana na mapishi yenu, ila yote sio ya kitaalamu, yote ni kwa sababu ya favorite, roho inapenda.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotuuguza ni yani hata mtu kusema nichukue kitabu cha Dr. Boaz nisome niongeze uelewa ili niweze kujikinga na magonjwa ya lishe, kwa watu ni kama vile wanataka kumsababisha ulemavu wa macho.
Ya, kweli.
Yaani mtu anaona kama hela yake anataka kutupa. Sasa kubwa ni kuwa na utambuzi. Kwa mfano, kwanza kila mwanafamilia tunataka kuwekeza kwenye kinga, aweke wajibu wake kujifunza mambo ya afya.
ya mwili wake.
Ndio.
Ukinikabidhi mimi mwili wako Swaumu, na wewe ni virahisi mimi kukupotosha kwa sababu wewe haujui mambo ya afya.
Ndio. Ya, ni kweli kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo wewe unatakiwa ujielimishe mwenyewe, uwe unajua kuchuja uongo na ukweli.
Mm.
Mtu anakuambia asali ni nzuri, inarekebisha homoni. Unaenda kuchanganya asali, homoni hedhi inakata miezi. Kwa nini usiongeze na zako? Umenielewa? Asali nzuri inaongeza nguvu za kiume, unatumia nguvu za kiume zinapotea bwana Kadaga. Zinakuwa za kutafuta kwenye michanga.
Yeah, na hiyo imekuwa changamoto kubwa sana na watu wamekuwa watambui kama inasababishwa na lishe.
Ni yes, tunamalizia.
Yeah.
Na unakuta sasa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kila mwanafamilia awajibike kuhakikisha kwamba wanaongeza uelewa juu ya mambo ya afya. Kitu kingine ni kwamba tupunguze matumizi ya vyakula ambavyo hata ukiviacha haviathiri uhai na afya yako. Yaani mfano, kuweka sukari katika chai.
Ndio. Yeah.
Sukari haina kirutubisho chochote.
Ni utamu tu ule ambao
Ni utamu tu. Utamu.
utamu ambao unaleta madhara.
Hivi utakosa utamu ufe.
Ah, huwezi kufa, huwezi kufa.
Utamu ufe.
Hapana.
Leo nimekutana na mama mmoja.
Ndio.
Nikaa namuuliza changamoto yako nini? Akaniambia, daktari, naomba unisaidie, mgonjwa wangu anaumwa sana. Amepoteza fahamu. Tunamlisha kwa mrija. Kwa hiyo nakuwa namtengenezea uji wa mchanganyiko wa nafaka. Naweka na asali nyingi, ila situmii sukari ya kawaida. Sasa nikamwambia yule amepoteza fahamu.
Ndio.
Hiyo asali unayoiweka inaenda kumsaidia nini? Eti atajua kuna ladha ya asali kwenye atatambuaje?
Hawezi kutambua.
Umeona? Kwa hiyo kisaikolojia tu sisi wenyewe kitu ambacho hata hakina virutubisho kimetuathiri.
Ndio, ndio. Sana.
Kimetuathiri. Kwa hiyo sukari imeathiri hata utendaji kazi wa ubongo hata wa mtu mzima.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havina virutubisho ni vya kuacha. Mfano sukari kavu, weka pembeni katika familia yako, hakuna ulazima wa kutumia, hauwezi kufa na haina virutubisho vyovyote kwamba utapungukiwa kitu. Kitu cha pili, tupunguze matumizi ya sukari katika vimiminika. Mfano unywaji wa vinywaji baridi. Vya nini? Unaweka kando unywaji wa vinywaji baridi, unywaji wa juisi hivi vya kusindika, acha pembeni, vinaongezewa sukari nyingi sana.
Yeah.
Kitu kingine ambacho kitamfaa sana mama ni kutokukamua juisi hizi haya matunda, kutokuyakamua juisi.
Eh, hadi juisi ya matunda.
Juisi za matunda asili. Mtu anakuambia nakamua juisi ya papai, ya embe, mimi siweki sukari yoyote. Mwili wa binadamu kiwango chake cha sukari ni kijiko kimoja, tulisema kwenye lita 5 za damu.
Ndio kabisa. Yeah.
Ukimimina glasi nzima ya juisi ya nanasi, mwili unauumiza, mwili unasononeka. Mabaki ile kisukari yote inayozidi, mwili unatakiwa uisukume kuwa mafuta ambayo yanaenda kudumaza mwili wako. Kwa hiyo punguza, badala ya kutengeneza juisi, kula tunda kama lilivyo.
Okay.
Mua kwenye kamfuko ka 1000 ukila linaumiza taya. Hebu nunua mua mrefu alafu kula ule mua kama utaweza kumaliza. Huwezi. Lakini ukiukamua juice unapiga kwa glasi moja, mua mzima unauingiza katika mwili wako.
Yeah.
Kwa hiyo ukitengeneza juisi, nini kinatokea? Mwili wako unaumiminia sukari nyingi, unakuwa unausononesha. Vitu vyote vyenye sukari yenye madhara makubwa, upatikanaji wa hiyo sukari ni ngumu. Angalia nyuki. Unadhani ni virahisi kuipata asali?
Mm.
Utaipata asali taya likiwa limevimba hivi.
Yeah, kabisa. Ni ngumu sana.
Angalia mua. Angalia mua.
Yeah.
Mua ulivyo kazi kuupata.
Ndio hivyo. Kwa hiyo vitu vyote vyenye sukari, kwanza vitu vyote vyenye sukari tamu vimetengenezwa katika mfumo wa msimu.
Yeah, kabisa.
Unajua mfano maembe, kwetu kijijini kule Geita kulikuwa na msimu wa mwezi wa 11 wa 12, msimu wa maembe.
Yeah.
Na mwezi wa kwanza. Msimu ule ukiisha hamuoni maembe. Lakini Dar es Salaam
Maembe yapo muda wote.
muda wote yamegandishwa kwenye friji kule, unachukua mtu anasaga, anatengeneza smoothie huko anakunywa.
Muda wote tunapata maembe.
Kwa nini tusilee magonjwa? Kwa hiyo tupunguze matumizi ya vimiminika vyenye sukari na kukamua majuisi ya matunda. Vitu vingine ni kupunguza matumizi ya vyakula vya wanga. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaanza asubuhi chapati, viazi, ugali, wali mpaka jioni. Kwa hiyo vyakula hivyo tunatakiwa tuwe tunavila kwa nadra, hasa kama ukoo wenu kuna watu ambao wana maradhi hayo. Kupitia kitabu changu nimewasaidia maelfu ya Watanzania kuweza kupunguza matumizi ya vyakula yasiyokuwa na msingi, hasa vyakula vya wanga na sukari, na wameweza kudhibiti magonjwa kwa kiwango kikubwa sana kwa kutumia vyakula wanavyoandaa jikoni, kwa kutumia kitabu cha Sayansi ya Mapishi.
Ndio.
Najiulizaga, ningekaa kimya nikaacha kuandika kitabu, wangapi wangekuwa wanaendelea kuumwa na magonjwa ya lishe?
Wengi sana. Wengi sana.
Wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kingine ambacho ni cha msingi, kupunguza matumizi ya vyakula vilivyoogelea kwenye mafuta ya mbegu za mimea. Ukichukua chipsi, samaki, vile mihogo vilivyokaangwa kwenye mafuta ya mbegu za mimea. Mafuta ya mbegu za mimea ni dhaifu kwenye moto. Kwa hiyo wakati mafuta yanatokota huwa ni virahisi kutengeneza mabaki ya oksijeni tunayaita free radicals, na haya upenyeza yanakuwa sehemu ya chakula. Kwa hiyo kuna hatari mkubwa ukiwa unakula unauhatarisha mwili wako kuingia kwenye msongo wa free radicals tunaita oxidative stress, ambayo hiyo ni moja ya sababu ambayo inaweza ikamhatarisha mama akapata shinikizo la damu wakati wa mimba, akapata kisukari wakati wa mimba na maradhi mengine.
Nashukuru sana dokta kwa elimu hii. Mimi binafsi nimepata elimu kubwa sana kuhusiana na ugonjwa wa kisukari hasa kwa mama mjamzito. Sijui mwenzangu Swaumu ni nini umeweza kujifunza zaidi siku ya leo?
Nashukuru sana dokta, nimejifunza vitu vingi sana. Ushauri wangu kwa mimi na kwa wanawake wengine na washauri wasichana wenzangu, tule kiafya, kwa sababu saizi tunaweza tukaona ni kawaida tu, ila baadaye ndio tunaweza tukaona madhara yake tunavyoingia kwenye ndoa na bila hata kwenye ndoa.
Wanasema majuto ni mjukuu.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa na wewe msikilizaji umeweza kufurahia na kujifunza mambo mengi kupitia kipindi hiki cha siku ya leo. Naomba nimwombe dokta, kama una cha kumalizia unaweza ukatuambia kabla hatujaweza kufunga kipindi chetu.
Naweza nikasema ya kwamba ubinti huwa ni mtamu sana,
Ndio.
lakini ndoa huwa ni tamu zaidi.
Yeah. Kabisa.
Lakini ukishaingia kwenye ndoa, ndoa huwa inabadilika, inakuwa chungu zaidi, hasa kama umefurahia ubinti wako kwa kuchagua vyakula vinavyobomoa mwili wako. Kwa hiyo unatengeneza furaha ya ndoa yako jinsi unavyokula wakati wa sasa. Wewe kama mwanamke, hakikisha kwamba unatengeneza furaha ya ndoa yako kwa kuchagua vyakula ambavyo vinaenda kutafsiriwa vizuri mwilini. Kwa hiyo ningeshauri ya kwamba kila mtu ana wajibu wa kuwekeza kujifunza juu ya lishe bora.
Ya, nashukuru sana dokta kwa maneno hayo ya kumalizia. Naamini msikilizaji pia utakuwa umefurahia sana. Unaweza ukaacha comment yako hapo na sisi.